Ni mara ngapi tunajishughulisha na mambo yetu? Yaani huwa tunatanguliza mambo yetu kwanza bila kumpa Yesu nafasi, bila kujishughulisha na mambo ya Yesu pia yeye. Maana Mungu anatuhitaji kama sisi wanawe, tukamshughulikie kwanza, kwanza akawe wa kwanza kwa kila jambo tunalofanya, tukawe ambaye tumemtanguliza, tusiwe na watu ambao tunafikiria kazi, biashara yetu, familia zetu, yaani mambo ambayo yanayotuhusu sisi ndio tunaweka ya kwanza. Yesu tunamuweka pale nyuma, hata saa zingine wengine hatujali kwamba Yesu anataka tumpe nafasi pia yeye, ama akuwe ndiye wa kwanza tunafaa kumshughulikia. Karibu kwa channel yangu, asante sana kwa support yenu. Wacha neema ya Bwana ikawabariki. Tuendelee kuinuka kwa pamoja, na kama huja subscribe, kindly subscribe, like, share and continue. Let us continue growing together. So leo tunaenda kusoma ya kwamba sisi kama wanadamu huwa tunashughulika sana na mambo yetu, yaani tunajiweka mbele kwa kila jambo, kazi yetu, biashara yetu, mambo yanayotuhusu sisi ndio tunatanguliza mbele. Tunasahau Mungu muumbaji wetu ametupa hizo vitu vyote, tunamsahau Mungu ambaye ametupa uwezo na nguvu na uzima tulio nayo, tunamweka kando, hata hatujali mambo yake. Hakika tunaenda kusoma andiko la Bwana ambalo linatuambia kwamba Mungu anataka tukamshughulikie kwanza na mengine yafuate mbele nyuma yake. Nayo ndio Mungu anataka kutoka kwetu. Kama soma andiko la Bwana kutoka kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 38 ukiteremka hadi 40 hapo kuteremka. Biblia inasema walipokuwa safarini waliingia katika kijiji kimoja na mwanamke mmoja aitwaye Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Martha alikuwa na dada yake aitwaye Maria. Huyu aliketi karibu na Yesu akisikiliza mafunzo yake, lakini Martha alikuwa anashughulika na mambo mengi. Basi akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, hivi hujali kwamba dada yangu ameniacha nishughulike peke yangu? Hivi dada yangu ameniacha nishughulike peke yangu? Mwambie basi anisaidie. Lakini Yesu akajibu, Martha, Martha, unahangaika na kusumbuka kwa mambo mengi. Kitu kimoja tu ni muhimu. Maria amechagua kitu bora zaidi ambacho hakuna mtu atakaye mnyang'anya. Hii ni stori ya Maria na Martha. Maana Yesu alipokaribishwa na Martha, alikuwa anashughulika na mambo mengi. Hakuwa na haja ya kusikiza Yesu kile alichokuwa anafunza mahali pale. Lakini dadake ambaye ni Maria, Yesu alipoingia pale, Maria alienda akaketi ili kusikiza yale Yesu aliyokuwa anafunza. Lakini Maria huyu Martha alikuwa na wivu, akasikia vibaya, akahuzunika sana, akamwendea Yesu akamuuliza, wewe unaona dada yangu anakaa hapa na mimi huwa nashughulika pale peke yangu, huwezi mwambia kuja anisaidie na unamwacha tu yeye anakaa hapa akikusikiza? Sisi kama wanadamu tunashughulika sana na mambo yetu, tunasahau Yesu Kristo ndiye wa muhimu sana katika maisha yetu. Ni lini, ni mara ngapi tumejishughulisha na mambo yetu? Ni mara ngapi tumejishughulisha na mambo mengi? Yaani tuko busy kila wakati, hatupei Mungu wetu wakati, hatumpei nafasi katika maisha yetu. Akatutangulize, akatuongoze, atupe nguvu, atuchashe na ujasiri wake. Tunasahau hayo yote, tunashughulikia na mambo ambayo hayatusaidii hata. Tunasahau anayetupa nguvu ili ukaweze kutenda yale, amekupa afya njema ili ukaweze kupata kutenda hayo unatenda, amekupa uhai. Tumesahau hayo yote, tunashughulikia mambo ambayo hayatusaidii hata. Ndiposa Yesu akamwambia kwamba sister yako amechagua kitu bora kuliko vyote, kuliko wewe, na chenye amechagua hakuna atakayemnyang'anya. Amechagua kumfuata Yesu, kusikiza mafunzo ya Yesu Kristo. Martha alikuwa anashughulika na vitu vingine ambavyo havistahili. Je, sisi tutakuwa saidi ya Martha ama tutakuwa upande wa Maria ambaye aliketi pale kusikiza, hakujali hata ile labda alikuwa na kazi, lakini aliachia hiyo kazi yake pale, akampa Yesu nafasi kwanza, maana alijua kile kitu Martha hakujua. Kuna ile kitu alikuwa anajua Martha hakuwa amekijua.
Kuna ile kitu alijua kwa Mungu Martha hakuwa anaacha nazo. Ndiposa akasikwa na ule wivu kuona kwamba sister yangu amekaa, mimi nasunguka peke yangu, hataki kunisaidia. Na Yesu akampa jibu, Martha, Martha, unahangaika na kusumbuka kwa mambo mengi. Ni mara ngapi tumehangaika na kusumbuka kwa mambo mengi? Haya mambo yametunufaisha vipi? Tumenufaika na hayo mambo hache, bila kumuingiza Yesu, bila kumtanguliza Yesu kwa kila jambo. Tusiwe kama Martha ambayo hakushughulika na kusikiza mambo ya Yesu. Tufuate njia ya Maria. Alikaa pale kusikiza yale Yesu alikuwa anafunza, ajifunze ili imani yake kasidi kuinuka, maana alijua kwamba Yesu ndio tumaini langu pekee. Bila Yesu mimi siwezi. Yesu anapokuwa upande wangu, hakika kila kitu kitakuwa salama katika maisha yangu. Vyote na viacha kando, kwanza nimpe Yesu nafasi. Na hakika tutaona mema, na hakika tutaona kuinuliwa, tutaona baraka, tutaona ushindi, tutaona milango ikifunguka. Hata ile milima tunaona inakuwa mbele yetu, hautajua vile iling'ooka kutoka pale. Tujiulize, ni vipi ni mara ngapi tumeshughulika na mambo yetu? Ni mara ngapi tumekosa kumpa Yesu nafasi katika maisha yetu, akatutawale, akatupe uwezo, akatupe mwangaza, tukaweza kuona mahali tunaelekea. Tumepatia vitu vya dunia kwa manufaa yetu peke yetu. Yaani tunafikiri kwamba nikipata hivi niko sawa. Hata hatukumbuki Yesu ametupa uwezo, umbali ametuleta, mengi ametupigania, hayo tumeweka kando. Tunajishughulisha na mambo yetu pekee. Tuache hiyo tabia, tukamtumainie Kristo, tukawe kama Maria alipoona Yesu aliacha vyote, akakaa pale akasikiza mafundisho yale, kwa maana alijua kwamba hakika nitaona uwezo wa Bwana katika maana sikia Yesu anafundisha yake. Dada yake Maria huyu aliketi karibu na Yesu akisikiliza mafundisho yake. Tuwe watu ambao tunakaa karibu na Yesu, tuweke Yesu karibu katika maisha yetu, awe ni yeye anatuongoza na tutaona baraka za Bwana na mambo yetu yatakuwa sawa. Tusio watu wale ambao yani hatujali Yesu Kristo, hatumuweki mbele kwa kila jambo, tunafikiri tuko sawa, tunakosea sana na Mungu anatuhitaji tukawe kama watu wenye hekima, watu wanaotaka Mungu akawe ndiye anatuongoza, Mungu akawe ndio kila kitu katika maisha yetu, na utaona ushindi, tutaona kibali, tutaona wema wa Bwana katika maisha yetu. Hatutabaki kuwa jinsi tulivyo, bali tutainuliwa hadi kiwango kingine. Tuige mfano wa Maria ambaye ako ready kutenda kuweka Mungu mbele kwanza, na vyote vikaweza kurudi nyuma wakati Mungu ametutangulia. Na hakika tutaona maisha yetu yakibadilika. Haya, hatutabaki kuwa jinsi tulivyo. Wacha Bwana akawabariki, neema ya Bwana ikawatoshe. Asanteni sana.